Sheria, taratibu, alama za barabarani ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza kuwa ni chachu ya kupunguza au kuondoa kabisa ajali za barabarani endapo kama sheria hizi, taratibu na alama hizi zitafatwa barabara na watumiaji wa vyombo vya moto wanapokuwa barabarani. Hii ni Phinu Media, mimi ni Chuku TZ. Leo hii tupo hapa maeneo ya City, wilayani Mpanda mkoa wa Katavi, katika njia panda ndogo ambayo inajumuisha njia tatu. Hapa nyuma unavyoiona ni njia ya kwenda Sumbawanga na kwingineko, lakini kuna njia ya kwenda Kigoma na kuna njia ya kwenda mjini. Hapa pamefungwa mataa na TANROADS kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wana control movement za magari na watu hapa maeneo ya City. Twende tukaangalie mtazamo, lakini pia maoni ya watu mbalimbali, vipi mataa haya yameweza kupunguza ajali ambazo zinaweza kutokea hapa. Lakini kizuri ni kwamba tupo pia na mmoja ya mwanausalama ama askari usalama ambaye pia ataweza kutupa elimu kidogo kuhusiana na mataa haya, kwani wengi tunayaona yanawaka barabarani, lakini huenda tukawa hatujui yana maana gani katika usalama wetu.
Kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Geoffrey Brighton, na anafanya kazi ofisi ya mkuu wa kikosi cha usalama barabarani, anashughulika zaidi na utoaji wa elimu ya usalama barabarani. Vyombo vya moto vinapokuwa vinatumia mabarabara, hasa kwenye makutano kama haya ambayo yana hizi taa za kuongoza magari. Kwanza tujue hizi zinaitwa ni traffic light. Hizi traffic light hizi ni mbadala wa askari. Inapokuwa imewaka imefanya tendo fulani, maana yake ni sawa na askari kafanya tendo fulani. Kwa mfano, inapokuwa imewaka taa nyekundu, wewe kwa mtumiaji wa chombo cha moto basi unapaswa kuitira ile taa nyekundu na kusimama. Na si kila eneo unatakiwa kusimama. Kwa mfano pale tukiangalia kuna ule mstari wa kwanza ambao upo karibu na kivuko cha mtembea kwa miguu. Kwa hiyo unatumia chombo cha moto, ikiwaka taa nyekundu unatakiwa usimame nje ya mstari wa kwanza. Usisimame kwenye kivuko cha mtembea kwa miguu. Utakapokuwa umesimama kwenye kivuko cha mtembea kwa miguu, tayari utakuwa umemnyima haki ya msingi yule mtembea kwa miguu kuvuka, kwa sababu mtembea kwa miguu eneo sahihi na salama ya kuvuka ni kwenye kivuko cha mtembea kwa miguu. Sasa taa nyekundu inapokuwa imewaka, imekuzuia wewe mtumiaji chombo cha moto usimame. Muda huo wewe ukaja kusimama kwenye kivuko cha mtembea kwa miguu katikati, maana yake tayari itakapokuwa imewaka taa ya kijani inayomruhusu yule mtembea kwa miguu avuke, utakuwa tayari wewe umeshamnyima haki yake ya msingi, hata kuwa na eneo la kufanyaje la kuvuka. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, wewe mtumiaji chombo cha moto, wewe unatumia gari, unatumia pikipiki, unatumia baiskeli, natakiwa usimame kwenye ule mstari wa kwanza. Lakini na mtembea kwa miguu si kila mtu anatakiwa uvuke. Utavuka kwa kufuata ishara za zile taa. Zile taa ukiziangalia zinakaa kama kabinadamu. Kale ka binadamu kwa watu ambao sasa hawafahamu sheria vizuri, kanapokuwa kamewaka kataa kekundu, maana yake kale ka binadamu kanakuwa kamesimama. Maana yake ni nini? Wewe mtembea kwa miguu hautakiwi kufanyaje? Kuvuka. Lakini kakiwa kale ka binadamu kenye rangi ya kijani, kanakuwa kana ishara ya kutembea, basi tayari kanakuwa kamekuruhusu wewe sasa mtembea kwa miguu uvuke. Na sisi kama jeshi la polisi kupitia kitengo cha usalama barabarani, tukiwa katika masomo yetu, ili mtembea kwa miguu ama mwananchi atuelewe, hasa watoto wa shule, na wao wanajua kabisa kwamba ikiwaka taa nyekundu mika inakaita kama kanyonya damu. Kale ka bwana mdogo akiwaka, wewe ukavuka wakati kale ka binadamu kamewaka kekundu, tayari muda huo magari yanakuwa yanaruhusiwa kupita. Kwa hiyo ukipita utagongwa. Ukigongwa sitatoka damu, damu si nyekundu. Ndio maana tunasema kale ka bwana mdogo akiwaka kekundu kanyonya damu. Kwa hiyo hiyo ndio style ambayo tunaitumia kuwafundishia watoto wetu. Ndio maana katika mkoa wetu wa Katavi haujasikia ajali yoyote inayotokea kwenye kivuko cha mtembea kwa miguu, hasa kwenye mataa, kwa sababu tunajitahidi kutoa elimu na kuambia kabisa taa nyekundu kataa kekundu kiwaka kanafanyaje? Kananyonya damu.
Unaweza ukatusaidia pia, kuna baada ya sekunde kadhaa gari zinakuwa zinasimama zinaruhusu, ni sekunde ngapi ngapi mliweza kugawanya ili hizi taa ziwe zinawaka zinamruhusu huyu mtembea kwa miguu magari yaweze kupita?
Hapa kuna sekunde tofauti, maanake kuna sekunde 70. Kuna muda taa inawaka sekunde 70, maanake ni ikiwa imemzuia mwendesha chombo cha moto asimame, lakini kwa muda huo inakuwa imeruhusu njia nyingine.
Kumbuka hapa tunazo njia tatu. Kwa ameweka sekunde 70. Hizo sekunde 70 maana yake njia moja inakuwa imezuia. Muda huo njia nyingine inakuwa imeruhusiwa. Lakini kwa upande wa kivuko cha mtembea kwa miguu yeye amepewa sekunde 10 na anatakiwa avuke. Kwa hiyo mtembea kwa miguu mwenyewe anavuka ndani ya sekunde 10.
Takwimu za ajali toka zimefungwa hizi taa zimeongezeka au zimepungua au ndo zimepotea kabisa?
Toka zimefungwa hizi taa hatujapokea tukio lolote lile la ajali. Na baada ya kufungwa hizi taa ajali nyingi zimepungua, hasa katika hili eneo la Site. Maana yake hapa kuna ajali nyingi sana, watu walikuwa ajui ni nani ampatie kipaumbele. Kwa hiyo walivyoongeza hizi taa tumepunguza zile minor accident kwa kiasi kikubwa sana sana.
Licha ya kuwepo zile zebra, wamekuwa na mtazamo labda yale ni mapambo ya barabarani, lakini ile ni kivuko ambacho yeye kinamlinda yeye kuweza kupita. Wamekuwa na katiza humu katikati. Wao hao unaweza ukawasaidiaje wewe napo kama ni muhusika wa kuweza kulinda usalama wao wanapokuwa barabarani?
Ni kweli nikiri udhaifu juu ya hilo, na sio kwamba ni wote ambao wanafahamu matumizi sahihi na salama ya hizi barabara. Hasa tunacho changamoto kwa watembea kwa miguu, sio wote wanafahamu. Lakini sisi kama jeshi la polisi wajibu wetu ni kutoa elimu hasa kwa watumiaji wa barabara ambao ni watembea kwa miguu. Tunajitahidi sana kutoa elimu kupitia maredioni, kupitia katika video, kupitia mikutano ya hadhara, ili mradi tuhakikishe tunawapatia elimu juu ya matumizi sahihi na salama ya barabara na ni eneo gani na wakati gani avuke kwa kufuata zile ishara za taa.
Ikitokea amegongwa nje labda mita 5 nje ya kile kivuko, bado sheria inaweza kuwa inamlinda au inakuwa inamtupa kabisa mkono?
Kwa mujibu wa sheria, kwanza unapokuwa unaendesha chombo cha moto, jua kuna watumiaji wengine wa barabara ambao hawajaingia darasani kusoma. Kwa hiyo wewe kama unatumia chombo cha moto, lazima uangalie na watumiaji wengine wa barabara. Kwa mfano mzuri, unamuona mtu kama huyu hapa anasukuma mkokoteni, hajafuata zile kanuni za njia. Sawa? Hajafuata zile kanuni za njia. Huyu hakupaswa kuvukia eneo kama hili. Haitakiwi havukie kama pale kwenye kivuko cha mtembea kwa miguu cha pale, aende hivi. Kwa hiyo changamoto kama hizo zipo, lakini sheria bado inaeleza wazi kwa watu ambao sasa wenyewe wanakuwa hawafuati hizi kanuni za njia. Kwa hiyo sheria inaeleza wazi, na sisi kama jeshi la polisi ikitokea ajali tunakuja kupima kwamba hii ajali imetokea wapi na ni wakati gani. Lakini kuna wale ma eyewitness, shahidi wa kuona, watasema. Lakini tunatoa ushauri kwa watumiaji wa chombo cha moto, ukimuona mtu sasa amemisbehave, hajafuata zile kanuni za kuvuka barabara, basi mpatie kipaumbele, kwa sababu tunaamini kama yule mtu hajaingia darasani. Ila wewe unatumia chombo cha moto, umeingia darasani na umesoma na unajua taratibu zote za kutumia chombo cha moto na sheria zote unazifahamu wewe ambayo inaonyesha chombo cha moto. Kwa hiyo lazima uangalie.
Neno la mwisho ambalo unaweza ukamwachia yule mtazamaji anayetazama sasa hivi na yeye ni mfaidika kabisa wa alama hizi za barabara.
Neno la mwisho ambalo nikamwachia mtumiaji wa barabara, kwanza mtembea kwa miguu. Mtembea kwa miguu anapokuwa anatembea barabarani, siku zote lazima atumie upande wa kulia mwa barabara. Kwa nini atumie upande wa kulia mwa barabara? Atatumia upande wa kulia mwa barabara ili aweze kuviona vyombo vinavyokuja mbele yake. Japo kuna changamoto kubwa sana, unakuta mtembea kwa miguu anatumia upande wa kushoto mwa barabara, manake anaenda uelekeo sawa na magari. Binadamu sisi hatuna masikio, hatuna zile side mirrors kuona kama kuna chombo kinakuja nyuma yako. Kwa hiyo tunakushauri utumie upande wa kulia mwa barabara ili uweze kuona vinavyokuja mbele yako. Hata kama kuna gari au pikipiki imefeli breki, basi itakuwa ni rahisi kuikwepa. Ni tofauti na hizi ajali zinazotokea, mtu anakuwa ameipa kisogo gari. Sio rahisi, hata kama ajali inataka kutokea huwezi kuikwepa. Kwa hiyo tunawashauri sana watembea kwa miguu watumie upande wa kulia mwa barabara, lakini wazingatie kutumia vivuko vya mtembea kwa miguu katika kuvuka. Hata kama eneo halina taa, basi kuna maeneo mengi yana vivuko, na kama eneo halina vivuko, tafuta eneo ambalo barabara imenyoka, unao uwezo wa kuangalia kulia na kushoto kwa umbali wa hata mita 5 mpaka 10. Sio unaenda kuvuka barabara kwenye kona au unaenda kuvuka barabara kwenye msongamano wa magari. Unaweza ukapata ajali ikakusababisha whether ulemavu ama ikakosti maisha yako kabisa.
Tunashukuru sana kwa elimu yako.
Asante sana.
Shukrani sana.
Bwana mtazamaji wetu, wewe ambaye bado unaendelea kutufuatilia, nafikiri elimu iliyotolewa ni wazi kabisa inakwenda kukusaidia wewe kutokana na kuepukana na ajali ambazo zinaweza kusababisha ulemavu au kupoteza kabisa kwako maisha. Huyu alikuwa ni afande ambaye anahusika na masuala ya usalama hasa barabarani. Twende tuangalie mtaani, watu wao wanazungumziaje? Je, hili ambalo amelizungumza afande wana elimu nalo au hawana? Na kama hawana, tutumie mbinu gani pia kuweza kuwaelimisha? Mimi ni Chuku TZ na hii ni Phinu Media.
Kwa upande wangu mimi taa zimewekwa ndio, ila naona kama barabara hii hapa haiko sawa, kwa sababu unakuta watumiaji wawili wa barabara mbili wanashare taa moja. Kama wewe mwenyewe utashuhudia hapa, utaona kwamba taa ikisharuhusu ya upande ule kule, unakuta wote wanashare. Sasa ile hiyo kidogo mbeleni itakuja kuleta changamoto. Kwa kama kungekuwa kuna uwezekano mbeleni kaja ikaongezwa taa nyingine, napo itakuwa itapendeza zaidi. Kwa changamoto unaona katika taa za upande wa hapa katikati imekaa hivyo. Ila kama mbeleni zikaongezwa taa vizuri itapendeza zaidi. Kwa sababu taa kama taa zikiwekwa mjini, mara nyingi taa zimesimama kama vile upande wa pili wa trafiki. Kwa hiyo taa ziko good, ziko fresh kabisa, mambo mswano, yani inapendeza.
Changamoto ya hizi taa, elimu madereva, baadhi ya madereva hawana elimu juu ya hizi taa. Kwa mfano, unaweza ukajikuta taa inaruhusu huku inazuia. Yule mtumiaji wa barabara hajapata elimu, analazimika kulazimisha kupita wakati taa imefanyaje, imemzuia. Kwa hiyo ni changamoto. Tunaomba jeshi la polisi, kitengo cha usalama barabarani, watupe elimu zaidi juu ya hizi taa ili kuepuka ajali ambazo zinaweza zikafanyaje, zikaepukika. Sisi tunashukuru zinatusaidia. Hata watembea kwa miguu baadhi wanajua sheria, baadhi hawafuati sheria. Taa inaruhusu, yeye anavuka. Wakati huo chombo cha moto kinakuwa kiko kwenye move. Kwa hiyo unajikuta kugusa breki kwa wakati huo inashindikana, inatengeneza ajali. Kwa hiyo nafikiri elimu ni msingi sana kwa madereva, hata watumiaji, watu wengine. Askari tunawaomba wangekuwa wanapitia kwenye vile vituo watembea kwa miguu wanapewa elimu jinsi ya kutumia hizi taa, au vyombo vya moto vinapokuwa vinakuja, kuna taa inawaka imezuia, yeye inamruhusu apite mtembea kwa miguu, lakini unakuta taa inaruhusu yeye anavuka, wakati tayari wakati huo imeshamzuia yeye asipite, inajikuta inatengeneza ajali. Mimi nafikiri ya msingi ni hayo, kwamba tunaomba elimu zaidi kutoka kwenye jeshi la polisi, kitengo cha usalama barabarani, watupe elimu zaidi jinsi ya kujua matumizi sahihi ya taa.
Napenda kuwaambia watembea kwa miguu wewe makini sana barabarani, na hususan wanapokatisha. Hakuna dereva ambaye anapenda kupata ajali, ni uongo. Tuongee ule ukweli. Hakuna dereva anayependa kupata ajali. Kwa sababu ipi? Mimi natoka mjini naelekea kijijini, niko barabara kubwa, natembea, sijui kama wewe unakatisha au ukatishi. Ghafla unakatisha na kugonga. Sheria inasema umegonga. Hey, mara ndani. Kwa hiyo sasa wao watembea kwa miguu wewe makini, wakifika kabla hujakatisha angalia kulia na kushoto, kuna chombo kinakuja, hakuna, katisha. Ila kuna changamoto nayonaga, unaweza kafika mtu anataka kukatisha barabara, anaangalia upande mmoja, afu upande mwingine haangalii. Ukishapita wewe, wakati anavuka, kumbe kule upande wa pili hajaangalia, chombo kinafika anamgonga. Mnasema uzembe wa madereva. Huo ni uzembe wa wavuka kwa miguu wenyewe.
Watoe elimu, watu wajue kwamba bwana, hapa taa inaniruhusu kusimama, nisimame. Hapa taa imeniruhusu niende, niende. Hapa kuna taa imeniambia nisubiri mtembea kwa mguu avuke. Kwa watu tunakaa tunajua, kwa sababu kuna yani madereva asilimia 90 hatujaenda VETA.